Basi baada ya maneno hayo mafupi, kwa Mungu yote yanawezekana. Hili ndio somo langu leo. Hebu sema, kwa Mungu yote yanawezekana. Rudia tena, kwa Mungu yote yanawezekana. Wiki hii niliguswa sana na jambo zito sana ambalo lilitokea kule kwenye jimbo la Kawe. Jambo hili lilikuwa zito sana, lilinigusa sana. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa anaelekea kule Bagamoyo, akapita kule Tegeta kwenye jimbo la Kawe ambako mimi ni mfanyakazi wa wananchi kule. Kuna jambo lilinigusa sana. Alipokuwa anaongea akasema kwamba ameamua atengeneze ni kama tour inaitwa Royal Tour. Royal Tour ni kwamba Mheshimiwa Rais ameamua kujitolea kwamba atengeneze ni kama production au kama movie au kama document ambayo itaitangaza dunia kwenye mataifa ya nje, itaitangaza Tanzania kwenye mataifa ya nje. Na Mheshimiwa Rais amejitolea yeye mwenyewe. Unajua Tanzania ni nchi nzuri, lakini kule nje hatufahamiki sana. Na kwa sababu ya kutokufahamika kuna mambo mengi tunakosa. Kuna vivutio vingi vizuri ambavyo tunavyo ambavyo kule nje hawavijui. Kuna investments nyingi ambazo tunazo kule nje hazijui. Kuna touristic places ambazo tunazo huko nje hawazijui. Sasa Mheshimiwa Rais ameamua yeye mwenyewe kwamba awe mdau wa kuamua kuitangaza Tanzania kwenye mataifa ya nje. Kwa hiyo akawa anaelekea Bagamoyo kwenda kwenye sehemu mbalimbali zenye vivutio na wataalamu waliotoka nje ya nchi ili kusudi kuitoa Tanzania kwenye ramani ya kutokuonekana na mataifa na dunia, ili Tanzania iwekwe kwenye ramani ya dunia. Jambo hilo lilinigusa sana mimi. Hebu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa sababu hiyo. Jambo hilo zuri sana. Excellent. Kati ya watu waliopata athari kwa sababu ya Tanzania kutokujulikana, mimi mmoja wapo. Nimetembea duniani kufundisha watu wengi. Nakumbuka siku moja nilifanya mkutano Tokyo na watu zaidi ya 7,000 wa Japan. Huko online ukitaka kuangalia. Shida niliyokumbana nayo, kile ukitaka Tanzania mtu anasema hebu tuonyeshe kwenye ramani iko wapi. Ni jambo baya sana. Ukiongea mlima Kilimanjaro wanasema huu uko Kenya. Ukiongea ziwa Tanganyika wanasema kwetu sisi tuna ziwa lenye kina kirefu la pili kwa kina kirefu duniani. Wanasema tuonyeshe kwenye ramani. Ukisema sisi tuna ziwa Victoria la pili kwa ukubwa duniani, wanasema tuonyeshe. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunavimiss, tunavikosa kwenye kujenga uchumi wa Tanzania. Ni kwa sababu Tanzania haijawa halisi sana kwenye ramani ya dunia, kwa maana ya maliasili zetu, mila yetu, upole wetu, upendo wetu. Kwa kile kitendo cha Mheshimiwa Rais kujitolea, ni kazi ngumu sana kwa rais wa nchi ambaye ana majukumu mengi, kujitolea yeye mwenyewe na kuanza kuimarket nchi yake. Inagharimu muda, inagharimu sacrifice, inagharimu kuumia, na hilo jambo limekuwa zuri sana. Nakumbuka niliwahi kwenda nchi fulani inaitwa Mongolia, nchi ambayo kwenye historia za Mashariki ya Kati, kwenye historia ya Mashariki ya Mbali, Mongol Empire iliwahi kutawala dunia ya wakati ule kule Japan. Iliwahi kumtawala Mjapan. Hawajui, hawafahamu Tanzania iko wapi. Kwa hiyo hata unapowaambia tuna Tanzanite, tuna madini, tuna hiki, hawafahamu. Kwa kitendo kinachofanywa na Mheshimiwa Rais, tunatakiwa kukisupport watu wote. Na tunatakiwa kumshukuru Mungu kwamba Rais amejitolea kufanya hiyo kazi, na kwamba mwisho wa siku watalii watakuja. Sekta ya utalii mtapata watu, mtapata fedha. Watu watagundua investments za Tanzania. Tuna nini Tanzania? Tuna Liganga, tuna Mchuchuma, tuna uranium, tuna lodolite, tuna aquamarine, tuna alexandrite, tuna green garnet, tuna black opal, tuna yellow opal, tuna alexandrite, tuna madini yatafahamika kule nje ya nchi. Kuna madini ambayo ni gemstone na madini ambayo ni semi gemstone. Tuna metals Tanzania zitafahamika kule nje. Na matokeo yake uchumi wetu utaanza kwenda juu kwa sababu tumeanza kufahamika. Jambo hilo kwa Mheshimiwa Rais anatakiwa kupigiwa makofi makubwa kuliko tuliyowahi kumpigia.
Kwa hiyo hilo jambo niliona la furaha na zuri sana. Kwa namna hiyo Mheshimiwa Rais anatakiwa kutiwa moyo ili asonge mbele na hiyo kazi. Ni kazi ngumu na sisi tunamsupport 100%. Tumpigie makofi mengine tena ya kutosha.
Gwajima oye! Gwaji boy oye! Tunachanja tuchanji? Tunachanja tuchanji? Gwaji boy oye! Haya, Mheshimiwa Mbunge, endelea.
Mama Samia oye! Mama wa jimbo la Kawe na Tanzania yote oye! Mheshimiwa Rais wetu na rafiki wa jimbo la Kawe, nimesema Mheshimiwa Rais ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa wanakawe sisi ni rafiki yetu. Aliwahi kuja kufungua ofisi ya Chama cha Mapinduzi kule Mabwepande akiwa makamu wa rais, na tulikufurahia sana mama. Asante sana. Tumpige makofi Mheshimiwa Rais. Mama, mimi sitaki kuchelewesha na mambo machache tu. Jambo la kwanza, ninakushukuru sana kwa mambo uliyotufanyia. Kwenye kata yangu ya Mbweni tulikuwa na mafuriko. Kama ulivyoniambia kwamba utatupa bilioni 8.5, bilioni 8 zimeshafika kwenye kata ya Mbweni mama, na tayari mfereji ya Mbweni sasa inajengwa inamaliziwa. Tukushukuru sana wana Mbweni na wanakawe kwa ujumla. Jambo lingine, ulitupa kila jimbo milioni 500 kwa ajili ya barabara, lakini kwenye jimbo la Kawe ukatupa bilioni 14 ambazo mama tunatengeneza barabara 115 za jimbo la Kawe za ndani kwa mkono wa TARURA. Mama Samia oye! Na mama, kama ulivyoelekeza shida ya maji iliyokuwepo na Kasangwe, iliyokuwepo Kisanga, iliyokuwepo maeneo haya, tayari sasa matenki yameshajengwa kwenye maeneo mbalimbali, na sasa kuanzia mwezi wa 10 tarehe 15 mradi wa maji yanayotokea Ruvu chini yatakuwa yameshafika kwenye jimbo letu la Kawe. Asante sana mama kwa kutupendelea kwa namna hiyo wanakawe. Lakini mama, kuna changamoto chache tu hapa kwetu Kawe. Jambo la kwanza ni kwamba mtaa wa Wazo kwa juu hauna shule kabisa, wala shule ya msingi au shule ya sekondari. Kwa hiyo watoto huwa wanatoka huku wanapita hapa kwenda Kunduchi. Watoto wengi sana wamegongwa na magari kwa sababu hiyo. Hilo mama, najua utatusaidia. Lingine mama ambalo tunalo ni changamoto aliyosema mkuu wa mkoa ya hapo mafuriko. Wewe ulipokuwa ukigombea ulituahidi kutupa bilioni 5 kwa ajili ya mafuriko ya hapo Chasimba, ambayo kila mwaka watu wanakwenda na maji na watu wengi wanauawa. Na nakuomba sana mama, kwa sababu umeshafika kwenye jimbo letu, na kama mnavyojua mama ni mama. Mama oye! Kwa hiyo mama utatukumbuka kwa hayo.